Paula ameweka wazi kifo chake na namna ambavyo atahitaji kuzikwa muda wowote. Bana, najua pia unajiuliza kwa nini, lakini hivi ndivyo mapenzi ya mtoto wa mama mkwe bwana Marioo yanamfanya vibaya sana Paula, mtoto wa mwanamke mwenzake. Bana we. Sisi tuseme nini bana? Hii ikiwa ni moja kati ya taarifa mbaya pia moja ambayo Paula ameitoa, na mimi nikurudishe nyuma tu, hizi kauli Paula anazipenda sana. Nimewahi kujuzieni pia kwamba kuna time Kajala Masanja aliweka wazi kwamba ilikuwa ngumu kumzuia Paula kuwa na mahusiano na bwana Rayvanny kwa sababu amewahi pia kumwambia mama yake bi mkubwa Kajala Masanja kwamba eti kama itatokea madha utaniachanisha ama utanigombanisha na bwana Rayvanny, basi mimi niko tayari kuiacha dunia. Sijui mnanielewa, lakini asema mimi niko tayari bana kuiacha dunia kama Rayvanny ataniacha. Hii kauli leo ameitoa kwa bwana Marioo na hatukuona akijua kwa bwana Rayvanny. Sophie umesema P-Funk sijui anayaonaga haya mavituko ya mtoto wake. Amina bana unasema wewe bado mdogo sana, usiongee kauli hizo we mtoto. Huyu anaitwa Aurora anasema I want to make you a little happy. Dopsy anasema hata kwa Rayvanny ilikuwa hivyo hivyo, lakini the end everything departure. Bana wewe kumbe unakumbuka vizuri eh? Nijua mimi tu bana. Nimependa kile ambacho umekiandika Mtanzania mwenzangu. Gadi Oro anasema mnajua kwa nini ataachwa muda si mrefu, tayari ana doa na sisi wanaume hatuishigi na wanawake wenye doa. Mtu ashatembea na wahuni alafu anasema hawezi kuachwa. Nani ataishi na mtu ambaye unajua eti katembea na furani? Da, we mwanangu umejaribu kidogo kusemea watu eh. Dadi unasema kwani wabongo tuna baya, si huwa tunatekeleza tu kwenye shimo chubwi udongo pwa, we si unataka uzikwe. And of course pia nakupitisha kwenye ujumbe wa Paula vile ambavyo ameandika, ila nimekupa kidogo kiduchu. Anaitwa Kwikwi anasema tutamkumbusha kuna anti yake alisemaga amekula blood na mtu mmoja hivi. Adana. Huyo anaitwa Paula bana. Kuna jamaa anasema eti P-Funk, unaonaga hizi mambo, mazishi yatakuwa saa ngapi? Huyo anauliza. Official Martin anasema wataachana tu, yana muda basi. Sita anasema du, jina tu Marioo atakuzika yeye kabla yetu. Anasema haha, familia huna baraa. Domas anasema ndo kwanza mwaka mmoja makelele yote hayo, aliachwa Zari na hela zake. Hey. Mbongo simpetemi ya kuchamba. Tajua hujui. Fakamio bakisha hakiba ya maneno Paula. Dangote anasema tuna muda huo, tuko nje ya muda, very busy muda faka. Noma sana. Bongo kama mbele kama lembe tu. Da bwana kaandika kitu kizito bwana. Da. Mediki anasema bata ule na Marioo kuzikwa uzikwe na sisi. Wewe kuweza kweli. Na Olini anasema kashanda pa kuzikwa kama bado aandae kabisa. Anasema kashanda pa kuzikwa. Anasema akili za teens na nasi tulihamini hivyo katika umri wake, ila akikua atajua mapenzi ni nini, au amuulize mama yake Kajala Masanja nini kilimkuta kwa mtoto wa Kimakonde. Amsofi anasema amuulize mama yake kilichomkuta kwa Makonde, alafu ndo aje hapa tuambie ni man and half. Atakufa yeye kwanza, mawazo na pressure utakapo mfilisi. Haya bana, hao ndo Watanzania. Ujumbe wa Paula kwenye Instagram akaunti yake ameandika hivi, a man and a half, akimaanisha Marioo, yani ni mwanaume na nusu. Akimtagi Marioo anasema ni moto TZ. Ameandika hivi, Marioo akiniacha mje mnizike. Yani ni kwamba Paula bana ashakubali kufa. Yani kama ataachana na Marioo, sumu iko wapi? Sijajua ni nini mnaitaga ile, ni round up eh? Au sumu ya panya ile bana. Marioo akimwacha bana, basi Paula yeye ataona shida kabisa. Si tujiandae kumzika. Kwa maana kwamba Marioo akimwacha ana dedi, kazi ya kumzika itakuwa ya kwetu, au tuache mzoga tu mtaani bana. Kwa hiyo jamaa anasema ingekuwa mizoga haichafui mazingira, basi tungeacha tu huo mzoga. Noma na nusu jama, sijui kama una enjoy kama vile ambavyo binamu yako kazi ni mimi na enjoy kina manoma, mtoto wa mama mkuu mwenzako mideyapa kutokea Hot Chambani. Unaweza pia kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia kile ambacho nakimiliki like now, tukawa tunaenda sawa pia kupitia kurasa na pages za Hot Chamber. Mimi binamu yako bana naitwa Samba, mtoto wa mama mkuu mwenzako. Endelea kuitazama na kuenjoy. Hii hapa inaitwa Hot Chamber. Tell me.
About this one kutokea kwa Paula. Ayeye.